Kwa niaba ya mwenyekiti mtendaji Bwana Abdulmajid Nsekela, tunasema asante sana kwa kushirikiana nanyi, na sisi kama benki ya Kizalendo, benki ya Mtanzania, tunawahakikishia tutazidi kufanya kazi kwa karibu sana pamoja nanyi. Na kama mnavyoona, CRDB amekuwa mdau mkubwa sana wa serikali na tumekuwa tukishirikiana katika nyanja mbalimbali. Kwa mfano, tumekuwa tukihudumia taasisi za serikali, tumekuwa tukihudumia pia mashule pamoja na hospitali, na katika kuonyesha msisitizo kwamba benki ya CRDB ni mdau mkuu wa serikali, imeweza kufungua hata kitengo mahususi ambacho kinaitwa institution client, ambacho hicho kinadili na institution zote za serikali pamoja na binafsi katika kuhakikisha shughuli zake zote za kifedha zinaweza kupatiwa. Vile vile kwa leo ningependa tu kuambia kama CRDB tumeweza kuboresha huduma zetu na mifumo yetu kwa upande wa kidigitali, na hii yote ni katika kuhakikishia kwamba walaji ambao ni nyie ndugu wateja mnaweza kupata huduma zetu kwa ufasihi. Ndio maana utaona sasa hivi kila ukipita tuna mawakala kila kona, lakini vile vile tumeintroduce sim banking. Hii ni unaweza kufanya miamala yote kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo hiyo yote iliweza kufanikisha kuhakikisha kwamba kila mwananchi popote alipo anaweza kupata hizi huduma za kibenki. Basi kwa leo kwa ufupi, ningependa tu pia kuwafahamisha kama CRDB, ukiangalia bidhaa zetu tunaangalia toka mtu yuko mtoto mpaka anafika uzeeni. Kwa hiyo katika hiyo cycle tumeweza kuhakikisha kwamba huko kote tumewafikia na kutengeneza huduma ambazo zinawafaa. Na ukiacha hivyo, pia katika huduma zetu pia tumeweza kuangalia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo katika kila kundi la jamii limeweza kufikiwa na huduma zetu. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimeamua tu kutafuta sehemu baadhi ambazo zitakuwa zinawiana na nyie hadhira mliopo hapa. Tukianza na hii akaunti ya vikundi. Najua pia tumekuwa tukishirikiana sana na serikali za mitaa katika kuhakikisha wale watu wote wanaofungua akaunti na sisi wanaweza kwenda kupata barua kutoka serikali za mitaa. Lakini ukiacha hivyo, serikali za mitaa ni wadau wakubwa sana katika kuhakikisha maazimio ya serikali kumfikia kila mwananchi, kwa lugha ya fasaha tunaita financial inclusion, kwamba tunahakikisha kwamba kila mwananchi anaweza aka access huduma za kibenki. Na hii imekuwa changamoto kubwa sana. Ukiangalia kwa takwimu ni kwamba ni Watanzania wachache sana katika ukiangalia population nzima ambao wana access na huduma za kibenki. Kwa hiyo katika kuona hivyo, CRDB ikaja na akaunti maalumu, akaunti ya vikundi ambayo hiyo tunaita Nia Moja akaunti. Hii akaunti ni mahususi kwa ajili ya vile vikundi ambavyo vimesajiliwa au vimejiorganize wao kama wao katika level ya mtaa. Kwa mfano vikoba, sawa, tunaita hizi village savings. Hizo zote tunataka kwamba wale wote ambao hawana access na benki lakini wanaweza wakajiorganize kama vikundi na wakaweza kumobilize fund na wakatengeneza na katiba na jinsi gani ya kuweza kusaidiana kama vikundi. Kwa hiyo kama benki ya CRDB ilitoa solution ya hii, tukaja na hii akaunti ambayo inaitwa Nia Moja account. Ni akaunti nzuri sana na mpaka sasa hivi tumeshaweza kufungua akaunti zaidi ya laki na katika kuwafanikisha vikundi mbalimbali vilivyoko kutoka katika level ya kata mpaka level ya kitaifa ziweze kuhudumiwa vizuri. Na hii akaunti ndugu wajumbe, ningeomba mtakaporudi huko muwasisitize sana, especially zile sehemu zenu ambazo mmetokea, Wananchi waweze kufungua hii akaunti CRDB kwa sababu inasaidia sana. Tumeona malalamiko, watu wamejiorganize kama kikundi, wamefungua, wamechangishana hela, alafu mwisho wa siku unakuta mwenyekiti au mweka hazina katokomea, zinaanza kesi katika kufuatiliana. Lakini kwa CRDB ili kuepusha hilo, imekuja na hii akaunti ya nia moja ambayo inahudumia hivyo vikundi vyote.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje, ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.